Shamira Otieno, mtahiniwa wa darasa la 8 mwaka huu, amekosa kutimiza matarajio ya elimu kutokana na hali ngumu inayomkodolea macho katika mtaa wa Majengo jijini Nairobi. Mojawapo ya sababu kuu ni mlipuko wa virusi vya korona vilivyosababisha serikali kufunga shule zote nchini ili kuzuia maambukizi. Serikali iliweka mikakati ya kuendeleza elimu licha ya shule kufungwa na hata kushirikiana na kampuni ya mtandao wa Google ili kufanikisha elimu kwa wanafunzi. Lakini kwa Shamira, juhudi za serikali zingali zinasalia kuwa ndoto.
Unasikia huku nje kuna watoto wengine wanasoma through hizi mavitu za juu sahii, hizi ma internet, simu hizo. Na mimi yani najiulizanga kama mi pia naweza fika level ingine one day nisome kwa hiyo.
Hatua chache, kadhia ya Marita Mutiwa ni sawa na ya Shamira. Marita pia ni mtahiniwa wa darasa la 8. Anahisi kuwa wanafunzi wanaosomea kupitia mitandao watafaulu zaidi kuliko wanafunzi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mitandao.
Juu wakati tunaenda kufanyia KCPE, nikianguka ndaanza kulaumiwa, na mi ningependa nisaidiwe wakati nasoma hapa nikuwe na mtu mwingine kama cha ndo hii kama hii swali hainielewi nimuite nimwambie hii sielewi.
Hisia za wanafunzi hawa zikiwakeketa maini wazazi wao wanaohisi kuwa hali ngumu ya maisha haijatoa fursa bora kwa wanao kwa miongoni mwa watoto wengine waliopiga hatua za kutumia teknolojia.
Kama mimi sina uwezo wa kusomesha mtoto kupitia kwa TV. Sina uwezo wa kusomesha mtoto kupitia kwa simu. Hao watoto wanaendelea na masomo na wengine wako kwa nyumba. Wakati wa mtihani, hao watoto watakuwa pamoja.
Saa zingine mnaweza kuwa umemwambia nini afanye revision kivyake, huku stima ni zile za kupotea, saa zingine inakaa wiki, inabidi mtumie candle. Mimi kama Mama Samira, mimi ni single parent. Sasa siwezi kuafford candle ya Samira asomee tena, na pia ni afford candle ya kuweka light kwa nyumba.
Wandede Mbago ni mmoja wa wanafunzi waliobahatika kutumia teknolojia kusomea nyumbani, wakati mwingi akisaidiwa na mzazi wake kila mara mtandao wa intaneti ukifeli.
Mwalimu akimaliza saa zingine huko shuleni unaweza mfuata, umuulize maswali, lakini huku saa zingine kunakuanga na internet huwa inasumbuanga saa zingine.
Unavyojua kama huna internet, kwa wazazi ambao wamefaulu na unahitajika kutumia data, inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu utanunua chakula ama utanunulia mtoto data atumie, unaona?
Nakutana na mwalimu mkuu wa shule ya Child Survival katika mtaa wa Majengo. Anasikitika sana hali wanayopitia watoto wanaotoka katika jamii maskini katika kufanikisha masomo yao.
Baadhi ya wazazi hali yao ya mapato inakuwa ni duni. Kwa hivyo kufikia ule mwelekeo na lengo la kutumia dijitali na teknolojia mpya inakuwa ni jambo nadra sana kwao.
Tangu janga la korona kubisha hodi huku taasisi za elimu zikifungwa, kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya wakuu wa elimu kuhusu iwapo shule zifunguliwe au la. Baadhi ya wazazi walio na wanafunzi watakaotahiniwa wakitaka serikali kufungua shule. Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 inatarajiwa kufanywa mwezi wa 10 mwaka huu kote nchini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.